Let me ask you.
Hapana, twende tukaongelea kwa nyumba.
Acha nikuulize.
Ai, mi nimechoka.
Babe. I can't imagine.
Nimechoka.
Acha kwanza nikuulize.
Nimechoka, najua inanichoma like literally.
Ah, ah, jua acha ikuchome.
Let's go.
Hiyo si mind kwa sahi.
Ah, ah.
Let me ask you. Hmm?
This is whereby nachukua simu yako na ya mzee, tunaangalia kama kuna mambo inaitwa cheating.
Uh-huh. Sasa uko na mzee?
Akona, hajakwambia akona mzee?
Real? Married? Uko na mzee?
Hapana.
Acha na Dan. You are pregnant.
Yeah.
You are like uko na mimba mtoto.
Sasa
The thing is, hauna sister wala hauna brother. And I think this thing is over. I've answered.
hapana.
You don't have a sister, you don't have a brother.
Zi, hapana, please, hapana.
That's it.
Hi guys, manze tumekuwa tumengojea mama na anasema amefika, director anasema amemuona. Director umemuona? Anakuja. Huyo ni mamako? Eh?
Mm.
Ni mamako?
Yeah.
So this is mom to Corinne and we are waiting mom to Dan. So tuone ni yeye ama sio yeye. Sijamwambia na mrekodi. Jua nikimwambia na mrekodi maybe hangekuja. Mom, karibu.
Yes.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Real.
Corinne uko aje?
Niko poa.
Huyu ni mom.
Yeah.
Okay, mom, sorry, naitwa Kito, mimi nimekuwa nakupigia simu na ukisoma kwa hii t-shirt kumeandikwa Kito Smart KE TV. Means I have a TV na ukiongea hivi kama sijui kama umeona huyu jamaa amejificha pale anaturekodi kidogo, so usikuwe na ile pressure. I think mom, sijakwambia mambo nilikuwa nimekuitia, si ni kweli?
Mm-hmm.
Yes, sijakwambia mambo nilikuwa nimekuitia. Na sijajua huyu ni nani kwako?
Ni msichana wangu.
Huyu ni msichana wako. Mom, kama if I may ask, tupike tukambwembwe kidogo tu, kidogo tu. Corinne, nishikie hii. Mom, tukirekodi hakuna shida.
Ni sawa.
Mom, nishikie kidogo, nisaidie. Niulize mama maswali. Mom, mimi naitwa Kito, venye nimekuelezea. Sijua kama hii mambo umeisikia mahali, nikikuita hapa maybe kuna kitu inakuja kwa akili yako ama hakuna kitu iko kwa akili yako.
Nimekuja mnieleze.
Nimekuja tu kueleza. Sijui nieleza ama Corinne utaeleza, I don't know. Wacha Corinne akuelezee kwa she's your daughter na maybe anaweza kuelezea kama kutakuwa na kitu mimi I can, niko hapa naweza tu ongea.
Sasa mama,
Corinne.
Sema Corinne.
kwaje?
Sasa
Niko poa.
Nilikuwa nataka kuuliza kitu. Unajua Dan?
Ulikuwa unataka kuniuliza kitu, najua Dan kwa kamera.
Eh.
Dan ni nani sasa huyo?
Like unajua mtu anaitwa Dan? Mtu tu anaitwa Dan.
Really, you cannot be serious. Kwa kamera unaniita mtu anaitwa Dan, sijui mtu anaitwa Dan.
Well, sasa how, well, kuna mtu mwenye na date and anaitwa Dan.
Gojea. Nao umeniita kwa kamera uniulize maswali.
Sasa
Mbona haungenipigia simu ukuje tuongee?
nikikupigia simu hata tutaongea aje kwa simu? Hii ni issue yenye ni important sana.
Important kwa kamera.
Si ndio?
Real now, unajua, you know what is disrespect? Unaniita kuniuliza Dan kwa kamera. Huyu Dan ulimtoa wapi?
Sasa hiyo ni disrespect gani surely?
Kwa kamera. Kuhusu Dan.
Eh,
Now, okay, we start. Who is Dan? Ni nani huyo?
Dan ni boyfriend yangu.
Dan, your boyfriend. Ulimtoa wapi? Mlijuliana wapi? Since when?
Well, si unajua Mary, ule beshte yangu.
Boyfriend. Yes.
Yeah, so tulipatana na hawa wase kuna content yenye wako nao ya kusanitize watu or something. I don't know. So Mary alikuwa ameniambia ati Dan anaweza kuwa brother yangu.
Mary, Dan alikuwa brother yako. Is Mary your mother?
Sasa me I just want you to be honest. Nataka tu kuwa honest because ni future yangu pia, ni future yangu yenye
Okay. Mmeongea na shosho. Listen, listen. Mmeongea na shosho.
nimeongea na Shosh.
Shosho akakwambia nini?
Hakuniambia kitu.
Na una expect Mary anajulia wapi mambo zako na mama yako na brother zako?
Sasa si mi nimekuja kukuuliza.
No, listen. Hizo ni vitu ungekuja, we sit down, talk. And furthermore, huyu Dan, you have a boyfriend, unaniuliza, mbona hukuja kuniambia uko na mtu before then? Why? Real, I've been there for you. Kila wakati niko na wewe. I call you.
In each and every time. Mbona haujai niambia?
Sasa unajua hii ni issue complicated.
Yani real, do you want to mean not complicated?
Hii ni issue complicated.
Do you want to mean I'm that inferior?
Hapana.
Unaniita kwa kamera kuniuliza Dan.
Hapana.
Ungenipigia simu uniambie unataka tuonane, we talk.
Ni sawa basi.
Okay, nani huyu? Tuanze hapo.
Huyo ndo huyo mse mwenye nilikutana na yeye and then hii story yote ilianza juu yake.
Okay, mom, let me take this time niongee na wewe. Mimi naitwa Kito. Mimi nimekueleza I do show called reality show called sanitization. This is whereby sijui kama unajua sanitization.
Okay, mnafanya nini?
This is whereby nachukua simu yako na ya mzee, tunaangalia kama kuna mambo inaitwa cheating.
Sasa yako na mzee?
Akona hajakwambia akona mzee?
Real? Married? Uko na mzee?
Hapana.
Kuna kitu inanichanganya hapa.
Okay. Mama, haujajua mambo yao. Yes. Sasa acha tukuje vizuri. So, mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu, nikawapata kwa barabara with a guy. Walisema okay, but before tuendelee kama ako na mzee ama hana. Umejua that she's pregnant?
Real?
Corinne, hata mama hajui kama uko pregnant.
Sasa ningemwambia we.
So mom, mi niliwapata na jamaa fulani anajiita Dan. I don't know who is Dan. Utatuelezea kama Dan he's your son or not. Or kuna mama mwingine Joyce anaitwa. Cause tumeongea naye kwa simu mara mbili.
Ah ah. Acha na Dan. You are pregnant.
Yeah.
You are like uko na mimba mtoto.
Sasa
Uko na maisha kweli?
mi si tumekuja hapa hivyo, tumekuita hapa hivyo juu mi kuna maswali zenye zinanikula kwa kichwa. I need answers.
You don't need answers. You're already pregnant. Na before Real, kama ungetaka answers haungeshika mimba, ungekuja tuongee.
I need answers.
Nikuoze kama msichana mzuri the way you are. Si ushike mimba uniite wapo uko na mimba, sijui Dan, sijui kamera, sijui nini, sijui TV.
Pia mimi we
Don't cry.
Stop crying. Stop crying. Stop crying.
Real.
Stop crying.
Okay, unalia. Uko na mimba. Mimba wewe ndio ulitafuta au kunywa kwa chai.
Stop crying. Talk to your mom. Stop crying. Stop.
Dan ndio baba ya mtoto.
Ni sawa Dan ndio baba mtoto anaweza kuwa Dan Njoroge Jose. Huyo Dan simjui mimi. But now. Okay, the main reason umeniita hapa ni nini?
Well, I say
Kuniambia uko na mimba. Really?
I need answers. Me, mama ki, please nisikize tu. Me, I just need answers. Well, hii issue iko complicated juu Mary aliniambia ati anashuku Dan ni bro yangu, so tulikuwa tuna chat. Hawa wakaona sisi Dan hadi amenijamia akidhania ati nilikuwa namficha ati wewe unajua Dan.
Huyu Mary. Mary alikwambia nini?
Mary aliniambia ati mama yake mwenye anakuanga na marafiki na shosh alimwambia ati Dan anakaa kuwa brother yangu.
Anakaa kuwa brother yako aje?
Well, mi hata sijui hii issue yote iko complicated. That's why you are here. That's why tumekuita wewe. Pia mama ya Dan anakuja hapa hivyo saizi.
Mom. Mom, kuna kitu inaendelea wewe unajua. Na kama hutaki kuiongea saa hii ni sawa. Sasa mama, wakati mimi nilipata hao watu, I sanitized them. Nikapata there's a girl called Mary anasema huyu na Dan ni brother and sis. Do you know Dan? Swali mimi nimekuja kuuliza. Do you know Dan, the guy called Dan?
Dan ni wengi. Sasa mkiniuliza Dan, Dan.
Aya, mam wewe unajua Dan mgani?
Huyo Dan ni wa wapi? Ni wa nani? Dan ni wa wapi? Ni wa nani?
Sasa ucooperate tu na ujibu tu maswali.
Yeah.
Mam, wewe unajua Dan mgani?
This is a hii ni issue yenye pia ina risk like my future.
Dan ni wa nani? Real, don't do that. You are pregnant of a guy unaita Dan. One name like a hen. Dan. Ni Dan nani?
Dan nani? Anaitwa Dan nani?
Dan wa nani?
Ama hujui Dan jina yake ya pili? Dan nani?
Duncan Daniel anaitwa nani? Unaniambia Dan.
Tuambie anaitwa Dan nani?
Anaitwa Dan Ndovelia.
Dan Duvelia. Mom, do you know somebody called Dan Duvelia? Director, tupe kamera. Mama unashtuka. Director, wacha tupe kamera.
Real.
Wacha niweke hii simu hapa. Muulizaneni maswali. Uliza mama yako maswali. Sababu mam, sitaki kuheal.
Real before then. Tuko tumekubaliana.
Ukipata boyfriend hakuna kufichana, unakuja unaniambia. Why didn't you do that? Mbona hukufanya hivyo?
Sasa hiyo yote ishapita.
No. Mbona haukufanya hivyo? Real, I'm not blaming you for getting pregnant. Swali ni, mbona yote ifanyike ni kama mimi ni stranger? Am I a stranger to you? Mbona ifanyike? Hmm? To an extent, unaniita kwa kamera on your personal life, your personal issues.
You just na hiyo kitu inani-involve pia na huyo mtoi juu.
Hiyo yote sikatai. Really, you know you've been alone.
Yeah.
Na hiyo yote sikatai. But now ungeniita uniambie kunaenda hivi, kuna mtu kuko hivi, this is what I want. Na huyo mtu ni huyu.
Yeah.
Huyo mtu anajua wewe, anakujua mahali umetoka, anajua nini, anajua anything kukuhusu.
Ah. Anajua tu shosh peke yake.
Mama, unafikiria nini? Unajiuma nini? Ama unajua Dan? Mama.
Dan ni wengi.
Dalili wengi. Direct tuko sawa ama tusonge kwa kivuli kidogo?
Dan ni wengi.
Tunaona jua inatuzidi. Tusonge kidogo, kuja. Jua inatufuata mbali. Mama, kuja tu huko. Tunaona jua inatufukuza sana. Ndio tunataka tujue who is Dan. Director, hapa tuko sawa? Lakini hapa tuko na uchafu. Hapa tuko na uchafu, ni kama mtu aliona afanye mambo yake hapa. Tukalie hapa. Tukalie hapa. Hapa tuko sawa? Si hapa tuko sawa? Mam, kuja ukalie side nyingine. Kalia huku, mimi nikalie hapa. Mam, who is Dan? Dan. Kama unajua Dan, mam, tueleze. Mam, huyu msichana ni okay, ningependa kuuliza anaishi wapi?
Nimesema Dan ni wengi. Msichana niishi na shushu.
Mbona hukutaka kuishi naye maybe?
Okay, no. Mimi si huyu. Hapana, mimi huwezi nitia kamera uniulize maswali nina.
Si kwa ubaya mama, tunataka tujue ukweli kwa sababu tuko na family mingi hapa na tuko na timu kubwa hapa. Maybe ungetusaidia. Mimi swali langu tu, mbona maybe hukukaa naye ukampeleka kwa shosho ama maybe, yani tuelezee tu maybe you are a business woman, maybe what. So unajua kila mtu kwa na shughuli zake.
Okay. Young man, unajua maisha it's not all about kukaa. Huyu mtoto hana baba, ako na shosho. Niwatafutie, asome, niwalishe. Nao masaa yake singepata.
Ungepata masaa yake.
Hapana.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mi nafanya biashara.
Unafanya biashara. Mam, wewe unaishi wapi?
Mi niko hapa Eastleigh.
Uko hapa Eastleigh. Sawa sawa. Do you have any question unaweza uliza mamako? Maybe kuna kitu inakuumiza hapa yenye unaweza uliza mam, I'm here. Hata kuongelesha vibaya, I'm here. Na hata kama atakuongelesha vibaya, tuko na mamu hapa. Kitu unaweza uliza mamako hapa?
Mama, kuna mtoto mwingine?
It's a good question. Mama, uko na mtoto mwingine? Kando na yeye.
Real. Unajua uko na sister ama brother?
Ndio anataka kujua kama mama kuna mtoto mwingine.
Unajua ameniambia Mary alimwambia ako na brother. Ndio naambia wewe unajua uko na brother ama sister mahali?
That's why I need answers.
Hauna sister, hauna brother. Umeona sister ama brother kwa shosho?
Pana.
Muulize maswali. Mimi unajua mimi nimekupea time. Shika hii kitu. Mimi nataka kutoka hapa. Muulize maswali, mbona unaishi kwa shosho? Kama mimi sasa wewe muinterview yeye.
Mami, nataka tu kujua like ukweli, ukweli tu.
Muulize, mimi nimejustaki kukuulizia maswali na kuumiza wewe.
Ukweli ni hiyo.
Wewe muulize maswali.
Hauna brother, hauna sister, you're alone.
Ya, sasa muulize haya, Dan ni nani?
Uko sure?
Sasa uko hapa kwanza kaa niko sure siko sure.
Na mbona utakangi nikuje uko home?
Real mali naishi, it is not safe for girls. And most of the time hata unajua sikuangi huku. I'm always out kutafuta vitu za kuuza. So nikikuja nikwambie ukuje ukae na mimi, ukae kwa nyumba peke yako, that is not even safe. That's the reason. Hata unajua. Na tena real, kuna kitu nakosa kweli?
Juu hapana.
Eh?
Hapana.
School fees umepata mpaka ukafika hapo umefika. Mnaishi vizuri na shosho. Sielewi nini mbaya hapa.
We, hii issue yote iko complicated juu pia Dan aliuliza mamake anaitwa aje, akasema Joyce. So how can you explain that? Juu hata kama ni coincidence, sometimes coincidence hazihappeningi hivo. How come mamake anaitwa Joyce, wewe unaitwa Joyce, mamangu anaitwa Joyce, wote wako Eastleigh, the same place aje?
Na wewe uko Eastleigh. Na wewe uko Eastleigh. Yeah. Mam, tuambie ukweli.
Hizo ndizo maswali zinanipiga kwa akili.
If there's something hiding pia. Mam, tunataka tusaidie.
Juu hadi
Mam, tunataka tusaidie huyu mtoto. Siko tusaidie hawa watoto.
Tusaidie Dan na tusaidie. Mama, usifiche kitu. Yeah. Don't hide anything.
Sasa niko na ball like sitaki like vitu
Ako na mimba sasa na wewe umeshtuka kuhusu mimba. Don't hide anything. Tufungulie tu roho tuambie ukweli mama. We are here sisi wote nani? Yeah, sisi wote tuko hapa and we want to know the truth about this thing. Mom, open your heart.
We jua uko peke yako. Hauna sister, hauna brother. Kama huyo mamake anaitwa Joyce, mamake ni Joyce.
Mom, maybe do you have any hidden secret yenye wewe unajua kuhusu huyu ama kuhusu Dan?
Unajua life ina mambo mingi and not everything huwa inawekwa ati. Life ina mambo mingi.
Mom, please, nataka tu kuwe honest. So, hata kama ni coincidence, coincidence hazihappeningi hivyo.
The only thing you need to know, you don't have a sister, you don't have a brother. That's it.
Ni sawa basi.
Real, hauna sister, hauna brother. Uko peke yako.
So, aujui Dan?
Unless nimuone, nimeona Dan ni wengi.
Mom, please, I just want you to be honest. How come unaitwa Joyce? Mama ya Dan anaitwa Joyce, watu wanafanya kazi Eastleigh. I just want you to be honest with me, please.
Young girl, the thing is, hauna sister wala hauna brother. And I think this thing is over. I've answered.
Hapana.
You don't have a sister, you don't have a brother.
Zi, hapana, please, hapana.
That's it. Okay, now, what do you want?
Mi nataka kujua ukweli. Kama uko na watu wengine, si uniambie. Mbona unifiche?
Sasa nisikize real. Sikiza. The issue is you are alone. Hauna brother na hauna sister. And I think nimekujibu maswali yako. And stop hata kuzurura hivi kwa hii kupata mimba.
Unajua unatry kuficha hiyo story ya Eastleigh, like mama ya Dan anaitwa Joyce, anafanya kazi Eastleigh.
Hebu keti. Mmenitoa mbali, mnakuja kuniweka hapa nisimame. Na sasa sikiza. Real, hauna brother, hauna sister.
Okay, mom. Mom, tuko na njia mingi za kuua panya. So hatutaki utujibu, so tunataka tujionee. Si ndio mom?
Okay, kuna kitu sielewi.
Do you have any picture of Dan kwa simu yako?
Mbona
Maybe utuonyeshe.
Dan yupi?
Wewe tuonyeshe Dan yoyote. Tuonyeshe mtoto wako any picture of Dan.
Sasa naonyesha mtoto wangu na ndio huyu ameketi hapa. Nataka kujua nini ingine?
Sasa wewe hauna mtoto anaitwa Dan.
Okay, hii yote what are you trying to drive at?
Sasa mama, unajua okay, kama uko na mtoto yote tuonyeshe picha yake kwa simu yako, mtoto anaitwa Dan. Yeah. Tuwekee tu picha tujue. Tutakulazimisha maybe tu nini, lakini kama uko nayo you can show us, useme huyu ndo Dan. Tuone ni ule Dan tunasema ama sio yeye tunasema. Ni venye ningekuonyesha kwa nini, lakini simu yangu haina data. Sasa sina data hapa. Ningekuonyesha kwa simu yangu, sina data.
So Dan ndio mwenye mimba. Na mlitoana wapi na Dan?
Yeah. Muulize mlitoana wapi na Dan? Anza mama. Mlitoana wapi na Dan?
hizo si maswali za kuuliza saizi because it's not important.
Wewe jibu maswali. Where did you meet Dan?
Huyu Dan.
Wewe wacha kusema sio maswali za kuuliza.
Okay, umeniambia uko na mimba.
Yeah.
Ni ya Dan. Huyu Dan nataka nikuelezee ni nani? Na Dan ndio mwenye mimba yako.
Si wewe unataka kujua ukweli? Pia wewe ambiana ukweli, si maswali unaweza uliza.
We met.
Mlitoana wapi na Dan?
Wewe sina kuongelesha vibaya.
Na uache kuniongelesha hivyo please. You don't know anything.
Wewe unaulizwa swali, unasema hiyo si kitu ya kuongea hapa saa hii.
Haujui anything. Ndo nasema haujui anything. So stop. Acha una guy, mi hata I'm just exhausted.
Sawa, wacha mimi niache, nimestop.
Okay, mlitoana wapi na Dan real?
Juja.
Na, msichana wacha kudanganya venye ulijuana na Dan. Usiseme, usijitetee. Ndio nikitaka kuongea anasema mama unafikiria oh, Juja imekuumiza. Sikiza, mlikutana na wapi na mimi mliniambia mlipatana na Dan wapi? Mlipatana Juja? Unasema mlipatana Juja? Mama aliniambia Dan walikutana online. Dan anaishi Juja. So wewe umesikia jina Juja ukanyamaza. So tumefikia hapo. Walipatana online, sijui alisema IG ni mtandao wa Instagram. Sawa? Sasa endelea from there.
Sasa mimi unajua nyinyi ndio mmeniita hapa.
Yeah. Nilikutana na Dan online and then tukapatana. Dan alikuwa anakaa Juja, mi nikiwa kwa Shosh. Yeah, that's how everything started because we have dated for 2 years.
2 years. Real 2 years na hata haujaimleta nothing nothing, hata hujaitaja kwa simu.
Sasa we were about to, tulikuwa tukwambie, lakini sasa hii issue yote
Miaka 2. 2 years.
Mom, that's not important right now. Hii si important saizi. We need, mi nataka kujua the truth because hata
Now what is important?
Juu Mary aisikuwa mbona akuje tu aniambie like Dani,
Acha kutaja hako kasichana Mary. Na kama si Mary ungefanya nini?
Hakuna kitu ningefanya, but it happened. It is what it is. Ilisha happen. And the hints are here. Kila kitu iko tu hapa. So hata kama ni wewe uko kwa hii situation kama yangu, mi hata it's not me I'm fighting for. Mi ni mtoi cause we ati sasa nimezalisha mtoto na mtoto wangu or something.
Na nimekwambia hauna sister, hauna brother. So whatever you are trying to talk, mimi hata sishiki unaongea nini?
Acha kujijustify.
I'm your mother, nimekwambia hauna sister na hauna brother.
Acha kujijustify.
You understand?
How come it's not a coincidence? All this is not a coincidence. Mi nataka tu kuwa honest na mimi uniambie ukweli.
Hakuna kitu yezi happen, hakuna kitu real. Listen. Hakuna kitu yezi happen kwa hii dunia. You understand? And if you want peace of mind na unaniambia unajali kuhusu huyo umebeba hapo, I don't know why you are crying. Issue kijua you don't have a brother or a sister.
Okay.
Okay. You and Dan, naambia wewe na Dan, mko aje? You dating, how are you?
Well,
To what extent?
sasa tumekosana juu ya hizi vitu zote.
Okay, before hapo wewe na Dan mlikuwa, were you planning to get married ama mlikuwa tu mnacheza?
Yeah.
Unajua nyinyi siku hizi mnachezanga tu.
We are planning to get married. We are planning to get married. Hadi tulikuwa tunakaa pamoja like a month ago.
Yeah?
Yeah.
Na really huwezi niambia. Na una expect uniulize maswali ni kujibu honestly.
I was supposed, nilikuwa ni kushow hadi alikuwa hadi mom, please. Acha kumake hizi vitu ikuwe hii issue ikuwe difficult.
It's
Okay, mam, kusema tu ukweli, wewe unafanya hizi vitu zikae ngumu. Na the more mam hutaki kuongea, na the more unafanya hizi vitu zikae ngumu, the more tunakushuku. Tuambie ukweli. Wewe uko na mtoto anaitwa Dan.
The truth is.
Mama utaona mimi sasa nitaanza kuongea kwa my people. Allow me to make noise. Sometimes I normally make noise na hiyo noise inasaidia. Sisi nyinyi muone mama hataki kuongea. Akiulizwa Dani hataki kuongea. So let me make noise so that tunapata ukweli. Si ni ukweli? Mama, tuelezee. Uko na mtoto anaitwa Dan. Tuache tufikishane tu pale sasa.
Sasa niulize swali, hata wewe nikuulize swali.
Yeah. Si kwa ubaya. Uko na mtoto anaitwa Dan.
Alison, nikuulize swali. Huyu hana sister, hana brother, mtoto anaitwa Dan anatoka wapi?
So, aya, sasa wewe ni mama yake. Swali, wewe ni mama yake.
Uko na mama mwingine utueleze.
Uko na mama mwingine? This is your mom. Si ni ukweli?
Na maswali ni ya nini mingi?
Aya, sasa maswali nauliza. Do you have any? Okay, uko na mtoto anaitwa Dan?
Huyu ako peke yake, hana brother, hana sister. Hii Dan mnatoa wapi?
Hana brother, hana sister. Sawa, hatutaenda mambo mingi. Si tumekuambia utuonyeshe picha kwa simu, umekataa. Umeshika simu, wakataa kutuonyesha. Si ni ukweli? Let me call Dan. Harakishe na afike. This is just wasting of time. Nani shika hii simu hapa hivi. Dani afika haraka haraka, mama ya Dani afike. Shika, acha nichukue namba ya Dani hapa nipige.
Mnapiga, si uita huyo mama ya Dan?
Tunawekana hapa kwa jua kila dakika. Na nikipiga namba ya mimi sitaki kuonyesha, wacha sikiza. Mimi napigia Dani simu. Atuonyesha, atuambia kwa wapi. Tunabebana hapa, tunakalishana hapa kwa jua, we kusema tu mimi niko na mtoto anaitwa Dan na wewe ni mtoto wangu na iko hivi na hivi mama.
Pole pole.
It's not pole pole mama, unatuweka.
Hawezi niita.
Kuna masaa ya pole pole. Mama, I have been giving you good time. Only always sign 24 minutes zimeenda. 23 24 minutes zimeenda. Tukiwa hapa tunaulizana kitu kimoja. Huyu mtoto anataka kujua ukweli. Sawa? Yeah, anataka kujua ukweli.
Ukweli gani hiyo real? Ukweli gani? Na hana brother, hana sister. Ukweli ni gani anataka?
Ana brother, hana sister, si ndio?
Hana brother, hana sister.
Bas, sasa wacha Dani afike tujue ukweli. Hello Dan.
Hello.
Uko wapi ndugu yangu?
Niko karibu kufika hadi niko karibu kufika, niko hapa juu.
Aya, harakisha ufike. Harakisha ufike. Tunataka harakisha ufike bro, jua inatumaliza huko.
Oh, basi. Oh, sawa sawa basi.
Mama, tukiongea kuhusu Dan, angalia sasa hivi venye umeinama. Yaani it's like unashangaa, it's like unashangaa what is going on.
No.
Si ni ukweli? Wewe unajua tu maybe which and which and which. Si ni ukweli? So let's wait for nini? Wait, hata hatukati kamera. My people, hatukati kamera. Wacha tungoje Dani afike. Shika, muulize maswali ya mwisho. Mimi muulize maswali ya mwisho. Mimi sasa sitaki hata kuongea na watu sana. Muulize maswali ya mwisho kama hii la sio hivyo mimi tumalizane hiyo mambo hapo.
Mama, umesikia tu vizuri Dan anakuja. This is your chance to kama if you know anything.
The thing is, really, you don't have a brother, you don't have a sister.
Ni sawa.
That's period.
Yeah, pia mimi
Ase brother unatafuta huku huku, sijui unamtoa wapi. Sijui unamtoa wapi kabisa. You don't have a sister, you don't have a brother.
coincidence.
Huyu unatafuta huku ndio sijui ni nani.
Coincidences don't match. Coincidences don't match.
Dan.
How come mama yake anaitwa Joyce?
Lakini mama sikiza, unajua mimi nimeuliza tu swali, swali nyepesi. Swali nyepesi.
Mi hata nimechoka for real, mi nimechoka tu.
Tumeongea na wewe kwa simu mara mbili. Wewe kubali tu uko na mtoto anaitwa Dani ama hapana? Do you have any hata sijui ndio.
Mi hata nimechoka for real.
Uko na mtoto anaitwa Dan? Mbona hutaki kuongea?
Sasa mimi kuwa na mtoto anaitwa Dan na huyu kuwa na sister na brother inakujia wapi?
Sasa haya kumaanisha uko na mtoto anaitwa Dan, si ndio? Kumaanisha uko na mtoto anaitwa Dan, si ni ukweli?
Na huyu real na hana brother hana sister. Unajua nashangaa huyu Dan mnamtafuta wapi?
Mama, kuna kitu unaficha. Hata mimi naona juu wewe kuna kitu unaficha, wewe yafaa tukurudishe tu Eastleigh.
Real.
Eastleigh.
2 years.
Ah ah, mi mom please. Like, mi hata sina energy.
Don't tell me please.
Mi nimechoka.
Kama ni wewe mimi miaka 2 with a man. You are pregnant. Unakuja kuniuliza maswali. You expect me to answer you? Oh please.
Wewe mbona hukuishi naye? Kama wewe ni mama yake, mbona hukuishi naye?
Tafadhali kijana, tafadhali. Mbona sikuishi na yeye?
Mbona hukuishi naye? Kwa sababu mama wewe umaifuatilia ujue mtoto wako unampeleka kwa shosho.
Ungeuliza polepole.
Mumaifanya family gathering ya nyumbani sasa familia.
Don't get into family business, my friend.
Muitane kama familia.
Family is family, that is different issue. Na usiingilie family.
Sijasema kuingilia family.
Hata sijui hata kama iko na gathering ama haina.
Unaona? Mnafanya every period of a year mnaitana kama familia. Mnajuana. Mumaifanya hiyo kitu.
Don't go to that point.
I don't go to that point.
Don't go to that point.
It's okay. Let's wait.
Ya family.
Acha tungojee Dani afike.
The fact is huyu msichana alikaa vizuri, amesoma, amekula.
Cause nikiingilia Kusoma na kukula si shida. Watakulana wakiwa ma brothers and sisters and they don't know. Si kwa ubaya mama.
But for your peace of mind, you don't have a sister, you don't have a brother. That's period.
Okay.
Acha tungojee Dana mama yake.
I just hope you are right.
Sina nakuja nasikia Dana anakuja na mama yake. Let them come.
Acha tungojee Dana mama yake.
Mbele Dan.
Pia sisi ni binadamu na pia sisi tumechoka. Tumechoka kungojea. Aje ndugu yangu. Niko salama. Dan. Wewe unakuja ukisimama?
Aje bro.
Niko fiti.
Ah, mama. Sasa.
Ni mamako?
Dan. Real?
Is this your mom?
Yes. Kumbe mama amefika.
Is this your mom?
Huyu ndo mamangu.
Huyu ndo mamako.
Yeah, this is my mother. Mamako ako wapi ama alikataa kuja?
It's okay. It's okay. Kama ni mamako ni sawa, kaa chini tuongeleshane.
Eh?
Mama, unaangusha simu ya nini?